Nadhani nije kwenye hoja yako ya miundombinu. Ni kweli mvua zimenyesha sana katika nchi yetu kwa ujumla wake, na miundombinu mingi imeharibika. Kwanza, ndani ya miaka mitatu hii Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya barabara ya TARURA. Tulipata bilioni 1.5, tukaongeza milioni 500. Sasa hivi tunakaribia bilioni 3 katika kila jimbo. Kwa maeneo mengi ambayo kwangu walikuwa hayapitiki. Hata pamoja na mvua hii sijaambiwa katika jimbo langu mahali ambapo kwa kweli kwamba mvua imenyesha huwezi kuvuka. Hapana. Yako maeneo machache ambayo unaweza kaenda kwa shida. Maana yake ni kwamba kuna madaraja yamejengwa. Kuna maeneo ambayo kwa watu na vivuko tumejenga vivuko. Kuna mahali tumeweka vifusi na changarawe. Kwa mfano ukitoka hapo Nyasalicho shule ya sekondari ambayo zaidi ya bilioni 1, hapo kuna daraja limejengwa na Magoma zaidi ya milioni 500. Ulikuwa huwezi kwenda Kibweye. Lakini
Hilo nilikuwa nikuulize, ile daraja vipi tayari?
Lile jengo lile daraja limekamilika na sasa hivi linatumika, na kwa hiyo watu walikuwa wanaweza kutaka kwenda mjini, ilikuwa wanazunguka sana kule Sirari, lakini sasa hivi unakatiza pale pale kutoka Kibweye, kutoka Nyakonga, kutoka Kanyange, unapita hapa Magoma, unapita Nyamwigura, unaenda mjini na kupata huduma. Kwa hiyo imerahisisha sana. Lakini tulikuwa na shida kubwa sana ya barabara pia. Barabara ya kiulinzi na usalama ambayo inatokea Sirari na inatokea Rodi inakuja mpaka Sirari, inaenda mpaka Nyanungu, inaenda mpaka kule Kuihancha, inavuka kwenda Mugumu Serengeti. Sasa hivi ile njia imewekwa kifusi kwa kiwango ambacho muda wote wakati wa mvua na wakati wa jua unaweza ukapita. Ninapozungumza hivi watu wa Tarime wanafahamu. Lakini hata hapo ulipokuwa Tarime mjini kwenda Kiterere, kwenda mpaka kule Bumera, kwenda mpaka Susuni, ulikuwa huwezi kupita. Kwa hiyo kwenye jimbo langu tumetengeneza njia zile nyingi za kata kwa kata, kijiji kwa kijiji. Ni maeneo machache kama Bumera kuna changamoto, na kwenye bajeti ya mwaka huu tumeweka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akiongeza fedha zaidi, naamini hata kama hatutakuwa na lami, lakini itasaidia pia kupunguza changamoto ya miundombinu. Hiyo ni fedha ya TARURA. Lakini ukitoka hata hapa Mugabiri hapa, ulikuwa hata kwa pikipiki uweze kushuka kwenda Nyarwana kwenye kata ya Kibasuka. Ninapozungumza tumejenga ile barabara, ipo kwenye hatua za kumalizia ili kuwe na mawasiliano ya kudumu wakati wote wa mvua. Ulikuwa unaweza kutembea kilomita 50, sasa unaweza kutembea kilomita 5.6 na ukapata huduma kutoka Nyarwana ukaja Mugabiri, Mugabiri mjini ukapata, na ni karibu sana. Kwa hiyo pia imesaidia. Lakini pia mgodi tulizungumza nao, kuna barabara ya kutoka Komaswa inaenda mpaka Nyamongo uwanja wa ndege kilomita 45. Ile barabara ilikuwa haijalimwa kwa muda mrefu, ilikuwa ni kwenye mkataba kati ya mgodi na wananchi. Ninapozungumza mgodi umeilima kilomita 30 kwa kiwango cha changarawe, imeweka makaravati mengi na madaraja mengi pale, bado kilomita 15 ikamilisha na mkandarasi yupo site. Maana yake unaweza ukaamua tu kama unataka kwenda mjini au unakwenda Musoma, sio lazima upite Nyamwaga, unaweza ukapita hapa kwa Maswa ukaenda mjini ukarudi. Na siku za usoni ni kufanya makubaliano ili tupate barabara ya lami na wenyewe wajenge, kwa sababu ndio ilikuwa sehemu ya makubaliano. Lakini jambo kubwa pia kwenye miundombinu ni kwamba Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa. Tulikuwa sisi hatujaunganishwa barabara ya lami kutoka Tarime kwenda Serengeti Mugumu. Kwa ametupa barabara kilomita 87 zote mkandarasi yupo site. Lakini tulianza na kilomita 25 ambazo zinaanzia pale Mugabiri mpaka Kunogo Nyamongo. Na umeona umeenda upo kwenye hatua ya kuanza kumimina zege na kuweka kumimina lami. Matarajio ni kwamba ndani ya mwaka huu ile barabara ya lami kilomita 25 itakuwa imekamilika, na nyingine ile ya kuanzia Kunogo mpaka Mugumu Serengeti itakuwa imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana mwakani wakati wa uchaguzi watu wa Nyamongo, watu wa Serengeti utakuwa tumeunganishwa, na ile barabara itaongeza uchumi, itaongeza mambo ya kiulinzi na usalama, lakini pia itarahisisha kutoa huduma, kwa sababu mtu anaweza kaamua tu kwamba upo unafanya kazi Nyamongo unalala mjini, au unafanya kazi mjini unalala Nyamongo, na magari mengi ya watu wangu yatakuwa hawezi kuharibika. Kwa hiyo jambo ambalo pia ulikuwa mvua ikinyesha ilikuwa kwenda mjini kwa lakini itakuwa ni kiswa, na ile ndio itakuwa barabara ya kwanza ya lami katika jimbo la Tarime Vijijini. Maana sisi hatuna barabara nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba angalau hiyo itakuwa ni ukombozi mkubwa kwenye huduma za kijamii, kujenga miundombinu na barabara hiyo kuweza kukamilika na kuweza kufanya kazi. Itabaki ni changamoto moja kubwa ya kujenga daraja kubwa ambalo karibu milioni 756 kutoka kata ya Matongo kwenda kata ya Kibasuka. Mbona hiyo pia nimeomba Mheshimiwa Waziri Mchengerwa atakapokuwa anapanga fedha ya dharura pale, kwa sababu kuna mto Tikite na watu wakati wa mvua kuna mambo ya mamba pale, kuna mazao yanapoteza, kuna ng'ombe wanapotezwa, lakini pia tumepata maisha yetu pia mengi, na mvua ikinyesha mtoto aweze kuvuka upande wa pili kwenda kupata masomo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa itakwamba tukipata hiyo daraja tutakuwa tumepata ukombozi mkubwa sana wa utatuzi wa sehemu ya miundombinu katika jimbo la Tarime Vijijini.
Hivi kwa mfano tukikwambia leo Tarime Vijijini uchaguzi pap, unakaribisha wagombea wangapi waje kushindana na wewe pale?
Idadi yote ya kutosha, kwa sababu najua nitashinda.
Kwa nini?
Nitashinda kwa sababu nimefanya kazi. Kile ambacho wananchi walihitaji ndio kinachofanyika Tarime. Tarime sisi hatuna bla bla.
Wewe ukienda Tarime sasa hivi, ukienda pale unaweza ukafanya ziara mpaka wiki 3 hujamaliza miradi na mambo ya msingi. Yaani hata ukimuita mtu wa kawaida tu ukamuuliza kwamba hivi ndani ya muda huu Waitara akiwa mbunge na kiongozi wa halmashauri ya Mheshimiwa Simon Kresi na madiwani wa sasa hivi wa CCM chini ya kamati ya siasa ile inaongozwa na Comrade Ngicho na kamati ya siasa ya mkoa ya ndugu Chandi, mkuu wa mkoa Mtando. Ukienda tu pale Mara kwamba nataka niende Tarime vijijini, ukienda kila kijiji kama kuna changamoto atakwambia ipo na mbunge anajua na mpango atakuonyesha. Kama ilikuwepo atakuonyesha kwamba hapa tulikuwa na shida fulani na imeshatekelezwa. Kwa hiyo tunaenda kwa vitendo kwa kweli. Na mimi namshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Mtu ambaye anaogopa uchaguzi ni mtu ambaye hajajipanga, mtu ambaye hajafanya kazi ndio anaweza kuwa na hofu. Lakini mtu kama mimi hata uchaguzi ukifanyika kesho, sisemi kwamba lazima niendelee kuwa mbunge, hapana. Kuna wakati unaweza kufanya mambo mazuri na watu wakakuchoka, lakini nasema kwa sasa, kwa maana ya hoja za kwenda kuambia watu, hakuna mgombea yoyote anaweza akasema kuliko mimi. Kwa sababu hata akisema atasema maneno, lakini nitakuwa nasema mimi na kuonyesha na vitendo. Na hakuna siasa mbaya kama anakuambia hapa wewe umezaliwa hapo umezeeka, hujawahi kusaidia hata kitongoji chako. Lakini hapa nimekuja nimejenga shule ya msingi, hapa nimekuja nimejenga sekondari, hapa nimekulimia barabara, na unapita barabara ambayo nimelima mimi, afu unakuja kunipinga. Lazima utazomea, utaona aibu na utakimbia eneo hilo.
Asante sana.
Na wapo wengi wa namna hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.